Kujadili jinsi maeneo ya kuabudu yatafunguliwa kote nchini kipindi hiki cha maambukizi ya virusi vya korona, imeanza rasmi shughuli ya kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya kuhusu kufunguliwa tena kwa maabadu. Maeneo ya kuabudu yalifungwa kwa zaidi ya miezi 3 sasa katika harakati ya serikali kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa korona. Emmanuel To amekuwa akifuatilia taarifa hiyo. Sasa tujiunge naye kwa njia ya moja kwa moja akiwa katikati ya jiji. To, ni yapi yaliyoamuliwa siku ya leo kati ya yale maoni kidogo tu ambayo yamechukuliwa kutoka kwa wananchi?
Naam, asante sana mwenzangu. Leo imekuwa ni siku rasmi ya kamati hiyo ya watu 16 viongozi wa maeneo ya kuabudia kuweza kuchukua maoni na kamati ile kuweza kuzinduliwa rasmi kuchukua mapendekezo ya wale ambao jinsi ambavyo makanisa, misikiti na maeneo mengine tofauti tofauti ya kuabudia yatakavyoanza kufunguliwa, kwa sababu ukikumbuka ni kwamba ulivyosema ni miezi 3 sasa tangu maeneo ya kuabudia kuweza kufungwa ili kuweza kuzuia msambao wa ugonjwa wa korona, na sasa wengi wamekuwa na shauku wakitaka kujua ni lini makanisa ama misikiti na sehemu zile tofauti tofauti zitaweza kufunguliwa. Na siku ya leo kumekuwa na uzinduzi huu ambao uliongozwa na mawaziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i pamoja na waziri wa afya Mutahi Kagwe, ambao waliweza kuzungumzia kwa mapana na marefu wakisema kwamba kamati hiyo imepewa muda wa wiki 2 hadi 3 kuweza kutathmini namna ambavyo maeneo yale yataweza kufunguliwa, na tuliweza kuhutubia ama kuhudhuria sherehe hiyo ama hafla hiyo, na tumeweza kuandalia taarifa ifuatayo ambayo tutaweza kusikiza tuweze kujua ni yapi yaliyojiri.
The new Interreligious Council that has been charged with studying the possibilities and the protocols that will return the public worship in our churches, in our mosques, in our other faiths, so that we can see our country having the worship at the same time observing the safety of our Kenyans. So today, after the inauguration, we are going to have the sessions now to continue, and the CSs have given us the advice as to the issues that we should take as reference points. Special above them is obviously the safety of our Kenyans in this time of COVID. We take this advantage or this moment, the opportunity, to also tell all our Kenyans that indeed we are in a new setting, in a new setup, and a new normal, as it's been called. And really the opening of our public worship will largely depend on how we Kenyans decide to comply with all those indications that we are receiving.
On behalf of government, I said it in there, we now want to work with our religious leaders to see how else we can manage the situation that we are in in the country. I think it's always wise not to say so much now at the beginning because the work is beginning. I do not want to spend so much time and waste a lot of these wonderful people's time. Now they have started their work. We will meet again, probably about 2 to 3 weeks' time. Then they will give us their interim thoughts and see how we will work on them. Let us not preempt their discussions. And so my brother, Minister for Health, and I feel that let us let our religious leaders deliberate. We will make available to them all the data and all the information they need from our command center and from our health professionals and personnel. The Minister for Health has graciously arranged a number of professionals who are going to interact with them, and so that in the course of the next 2 to 3 weeks, we can all come to a framework of protocols that we need to open our places of worship, look at the challenges we face in doing that or are likely to face, and how we can deal with them. It's a long journey, and we have begun the journey today. We are going to work together with our religious leaders.
Naam, kwa hivyo ni hayo ambayo yalijiri siku ya leo, na ukumbuke kwamba kamati hiyo inaongozwa na askofu wa kanisa la Katoliki Anthony Muheria, ambaye anaongoza kundi hilo kuweza kujua ni vipi ambavyo makanisa yataweza kufunguliwa. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka hapa, labda kama kuna swali lolote, lakini nakurudisha moja kwa moja hadi studioni.
Emmanuel, kabla tukuachilie tu, tumeshuhudia taarifa ambazo zinatoka katika nchi jirani, wajomba zetu kule Tanzania, kwamba mwishoni mwa mwezi huu huenda kila kitu kikarejea kuwa sawa, si makanisani, misikitini, hata shuleni. Je, katika taarifa hii ambayo unaikusanya na kilichojiri leo, kuna fununu kwamba pengine Kenya huenda ikafungua malango yake ya shughuli mbalimbali hizi?
Naam, kwanza kabisa ni kwamba Tanzania ama nchi ya Tanzania imekuwa shughuli za kanisa ama zile misikiti na maeneo mengine tofauti tofauti ya kuabudia yamekuwa yakiendelea. Hata rais wa kule Rais Pombe Magufuli ameweza kusema kwamba vita dhidi ya korona vimeweza kushindwa katika eneo hilo kwa sababu ya maombi na yale ambayo wale washiriki ama wale ambao wanahudhuria maeneo ya kuabudia wamefanya. Kwa hivyo hapa nchini pia tumeweza kushuhudia kwamba Daktari Fred Matiang'i ameweza kusema kwamba waziri ule usalama ya kwamba wiki 2 hadi 3 zijazo taarifa hii itaweza kuletwa kikamilifu na ili kuweza kujua ni lini maeneo haya yataweza kufunguliwa, kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta aliweza kusema wakati alikuwa anahutubia taifa mnamo tarehe 6 mwezi huu, alisema kwamba baada ya mwezi mmoja ndipo tutaweza kuangalia ni yepi ambayo tutaweza kulegeza, ni vizingiti vipi ambavyo tutaweza kulegeza ili kuweza kuruhusu uchumi uendelee, kwa sababu hadi wa sasa uchumi uko katika machela, maeneo ya kuabudia yameweza kufungwa. Wengi wanauliza ni lini tutaweza kufunguliwa, lakini hadi wiki 2 ama 3 zijazo ndipo tutaweza kupata majibu kamili kuhusu maswali haya. Kwako studioni.
Naam, shukran sana. Huyo ni mwenzangu Emmanuel To akiweza kudadavua taarifa hiyo. Kumbuka mtazamaji, ni kwamba idadi ya maambukizi ya virusi vya korona bado inapanda na inarambaramba kufika ile alama ya 4,000 humu.